Mtoto? Yaani ukimtizama kama mama, ukimtizama kabla hajatumia dawa hadi leo, kitu gani unaona?
Kitu nachokiona kwake tokea atumie dawa, maana alikuwa mweusi, maana amezaliwa na rangi tu mweupe, lakini jinsi alivyokuwa anatumia dawa akawa anakuwa mweusi,
Dawa zile za ARV.
mweusi alafu kama alikuwa hajachangamka, lakini tokea tumeanza kutumia dawa mwenyewe kamuona yani rangi sasa, mbona rangi imekuwa hivi au macho yangu tu? Siku akuja babake na yeye akasema wewe huyu mbona kama mweupe hivi? Nikasema inawezekana hizi dawa ndo zinampenda sasa hivi kabadilika na nguvu, yani kama akikaa unamuona kama anataka kucheza cheza kufanya vitu vya nguvu nguvu tofauti na mwanzo.
Na mwanzo alikuwa hana hiyo. Na hizo dawa amezila miaka mingapi?
Na tuseme Desemba hii tulitimiza miaka 2.
Ya yeye mtoto.
Na alikuwa anajikuna sana miguu, maana hata ukiangalia miguu yake ni meusi sana, alikuwa anajikuna miguu, mikono hadi rashe zake. Sasa hivi naona kidogo kujikuna kunapungua na kama ile rashe rashe zina kama zinaondoka ondoka.
Ana umri wa miaka mingapi?
8.
Miaka 8. Okay. Grupu lake la damu ni grupu gani?
Sijampima.
Hujampima. Kwa hiyo alikuwa anasumbuliwa na ukosefu wa nguvu, weusi, rasia, kuwashwa. Tokea aanze kutumia dawa yetu hadi leo ni siku ya ngapi?
Leo ni siku ya 11.
Siku ya 11. Ulaji wake umeongezeka.
Kula chakula. Kula chakula, yani tuseme sasa hivi naona kama appetite inakuja. Mwanzo alikuwa yani pako mfosi, lakini sio yule mtoto anayesema njaa inamuuma. Kwa hiyo bado ile appetite haijarudi kabisa, lakini afadhali. Unaweza kumpa kitu unachosema ale amaliza anakimaliza.
Na maji unampampa maji ya kunywa?
Yaani anakunywa maji mpaka mwenyewe naogopa.
Mimi ningeshauri kwa siku 7 angepata angalau glasi 2, lakini mchicha na karoti.
Za mchicha na karoti.
Nusu nusu isagwe, kiasali anakoroga na kunywa. Alafu ndani ya siku 7 uje nimpime. Isizidi siku 7. Ili angalau tumalize au tufikie kwenye 90% tuwe tunakaribia kumaliza, ili awe huru nayo madubasha anaendelea kumeza.